Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika Kigoma salama. Tumefika na tumepokelewa vizuri na tumefanya mazoezi jana na leo. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya game na Yanga. Najua game itakuwa ngumu kutokana na ubora wa Yanga, kutokana na bench na wachezaji na position aliyokuwa nayo, ndio wanaongoza ligi na wanataka ubingwa. Na sisi kwenye position yetu tuko chini, lakini awali ya yote tutafanya jitihada zote ili tuweze kupambana tupate pointi tatu muhimu kwa ajili ya kututoa huku tuliko tupande juu zaidi.
Maswali lolote kutoka kwa coach? Karibu.
Asante. Coach, Ruvushooting wapo nafasi ya 13 na pointi 21 na ukiangalia msimamo ule sio mzuri sana. Mnakwenda kucheza na Yanga ambao pia wana shauku ya kupata ubingwa. Tunataka tu kufahamu namna ambavyo labda mmewajenga wachezaji ili waweze kusahau nafasi waliopo na waweze kupambana sasa na kupata matokeo.
Tunaelewa hilo kutokana na ubora wa Yanga na timu tumeiandaa vizuri kisaikolojia na kimwili. Na mpaka sasa hivi hapo tunaendelea na mazoezi mengine ya mwisho mwisho hapo ndani. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Nina imani tutapambana ili kupata pointi tatu muhimu.
Lakini ratiba yenu sio nzuri sana kwa sababu mnatoka na Yanga mnakwenda kucheza na Simba mchezo ujao. Hili haliwaogopeshi au kuwatisha?
Hatuwezi kuogopa kwa sababu tuna ratiba, lazima ucheze nao, ndio ligi hii moja. Imepangwa hivyo, tunapambana. Hata raundi ya kwanza tumecheza nao hivyo hivyo. Hatuwezi kuogopa, kila mechi tunapambana, ndio ligi yenyewe ilivyo.
Swali la mwisho, ukiangalia mwenendo kuanzia nafikiri mwishoni mwa msimu uliopita wa Ruvu Shooting sio mzuri mpaka sasa hivi tunapoendelea, umekuwa ni kupanda na kushuka. Labda changamoto ni nini sasa mpaka sasa hivi Ruvu Shooting, ukizingatia wachezaji ilionao ina wachezaji bora ambao wamecheza timu kubwa, changamoto ni nini mpaka kuwa katika nafasi hii?
Changamoto unakuta kuna kipindi upati ile first 11 unayohitaji, kunakuwa na majeruhi, kuna kipindi kama vile kuna wachezaji mwanzo raundi ya kwanza waondoka waenda depo, waenda katika mafunzo ya kijeshi, tumepata wengine wachezaji wengine dirisha dogo. Kwa hiyo bado kuna vitu kama hivyo.
Kuelekea mechi hiyo ya kesho, kuna hayo unayozungumza sasa, yapo pia hizo changamoto unazozieleza, au mnakwenda katika mechi hii mkiwa kikosi kiko full?
Sasa hivi kwa kikosi chote tuko vizuri, tumejiandaa wote tuliokuja huku wote wako vizuri. Kasoro kuna mchezaji mmoja Hussein Kasanga tu tulipofika jana kidogo kutokana na hali ya hewa yeye kidogo ndio anasumbuliwa sijui na malaria ndio kabaki pale kambini. Kwa jana mmoja Hussein Kasanga tu ndio majeruhi.
Swali mawili ya mwisho kwa coach. Karibu. Dada. Swali la mwisho kwa coach? Kuna
Wana michezo wa Kigoma waje kwa wingi kesho, watapata burudani. Mchezo utakuwa mzuri, hawatajutia kiingilio chao na wao watapata burudani. Watu hamasishe kama tulivyowaletea timu kuja kuona mchezo, na sisi watuhamasishe wapate burudani, tutapata ushindi kesho kwa uwezo wa Allah.
Kwanza tunashukuru Mungu, wachezaji wote tuliokuja huku wako vizuri. Angalau mmoja wetu ndo anaumwa, lakini sisi wote tuko vizuri na tuendelea na mazoezi. Nadhani mwalimu katuelekeza mengi ya kutosha na tulikuwa na muda mzuri wa kufanya mazoezi hapa Kigoma. Tumeweza kufanya mazoezi vizuri na kuplani vizuri. Endapo Mungu akijalia plani yetu ikaenda kama ambavyo tumepanga, nadhani tutapata matokeo mazuri hapo kesho.
swali kwa nahodha? Karibu.
Kwa upande mmoja mwalimu akawa amemaliza kazi yake kwa maana yeye kama mwalimu, lakini jukumu kubwa uwanjani hasa ni ninyi wachezaji. Ina maana gani kwenu kuhakikisha kwamba mnabaki ligi kuu?
Nadhani wachezaji wote wa Ruvushooting wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho na mechi zilizosalia. Kwa hiyo kila mchezaji ana uhakika wa kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia na kipaji alichonacho ili kuweza kuhakikisha timu inabaki katika ligi. Bado mechi nyingi, naamini mechi ya kesho ni mwendelezo tu wa mechi ambazo zimebaki. Naamini tutafanya vizuri kwa sababu hii ni nafasi. Na ukiangalia mechi na ukiangalia ligi hatujaachana pointi nyingi sana. Kwa hiyo endapo tutashinda labda mchezo wa kesho, tutaweza kusogea nafasi ya juu zaidi.
Swali la mwisho.
Kama kuna swali, tuwashukuru Ruvu Shooting. Asanteni kwa wasaa wenu. Azam TV nafunga. Asanteni kwa wasaa wenu. Endelea na ratiba zingine. Mungu awabariki. Asante.
Asanteni sana waandishi wa habari.